Angalia kwanza kabisa vile mambo iko ni kwamba huko ndani ya Radio Jambo Sports Rap na Toldo Kuria.
Ndio. Diamond Kusimba aka Mkatwa Ushuru.
Nataka kwanza na Commonwealth African Championship. Yes, tutajua vile mambo itakuwa.
Masumbwi. Yes.
Kwanza hapo na promoter Don King Chap Chap. Tueleze mambo itakuwa vipi kwanza, ajitambulishe haraka haraka. Mambo ni aje?
Salama sana, mimi naitwa Christopher Kenywa, director wa Big Time Boxing Promotions. Yes.
Commonwealth African Championship inamaanisha nini?
Commonwealth Africa Championship, kwanza hii ni kitu mpya sana kwa sababu Commonwealth Africa haikuwa. Ndolo mwenyewe, the Honorable Ndolo ndio aliipigania mpaka ikakuja hapa Africa. Commonwealth ilikuwa peke yake on the Europe side kule. Yes. So it's a new position that has been created na Ndolo ametusaidia sana kuileta na ndio tukaona tuipatie madondi wetu hiyo chance.
Yes, na sasa
They have been lacking the venue ya kucheza hii game. So imepatikana, ndio tunairudisha sasa.
Okay.
Tunairudisha na Commonwealth.
Yes, pengine baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wakicheza hiyo siku ya Sunday ni akina nani?
Yes. Kuna James Onyango na Patrick Atuhairwe wenye tuko nao kwa studio, hao ndio the main title fight wakipigania hiyo welterweight position. And then kutakuwa na national title yenye itakuwa ikipiganiwa na Sarah Achieng na Evelyn Odero, na kutakuwa na John Gicharo na Fred Nyakes wakipigania kwa uzani wa lightweight, na pia kutakuwa na Elijah Muringie versus Nick Otieno Kanyankole wakipigania kwa uzani wa bantamweight. Yes.
Yes, hivyo ndivyo mambo ilivyo, na kama vile unaambiwa niko na Patrick Atuhairwe. Welcome my brother.
Yes.
I'm glad you are the second guest after Obama. How do you feel?
Eh?
Yeah, I want to thank Lord Jesus first of all for that moment today. Yeah, that is my dream in boxing in the period, because I want to see that guy, this Onyango James. I've seen them a long time. He's a good boxer, I know. I respect him like that, but I'm more than him. Yeah.
You are ready to rumble.
I'm ready to rumble him, though. I'm more than ready.
When was your last fight and how did you perform?
As my last fight in Uganda is a good fight. Yeah.
You performed
In June, February 28th in 2000 this year.
well.
February 28th, eh?
Yeah.
And what was your performance? How did you perform?
The performance is very good because that's how I'm fighting the champion there. He's a good guy, so I win them in a knockout.
You beat the champion.
Yeah.
Okay.
So you are the champs in Uganda.
Yeah, I'm the champ. Not Uganda, in the world.
Buda, unasikia?
Mlikoli nimesikia.
Wakutana champ wa UG hapa.
Wapi? Huu ni mtelemi kwa mtu raundi.
Eh?
Yeye anarudi kila kitu anashangaa nayo.
Sasa
Tukiwa mawingi alikuwa anashangaa tu muone acheki ma big screen jo. Akisekio baro jo ni wagwan.
ndio huku ni wapi?
Huu ni mtelemi kwa mtu mapara.
Kwa hivyo wewe hii ni mismatch kwako.
Huu njo huu ndamnyorosa jo, mimi ni mambo bado mzai. Mi jo, mi ni moto wa kuotea mbali.
Patrick, your opponent here is claiming it's a mismatch.
Yeah. That is the story.
That you have come to Kenya to tour.
But I know,
You are tourist.
a boxer, a good boxer is there in Uganda. I'm the young. So that is the story.
Okay.
So you are waiting for tomorrow. You come and see who's me.
Buda, mara ya mwisho ulipigana lini?
You show us your story. Yes.
Na uliperformaje?
Mara mwisho kama kawaida, sikuwa nimewasha majina zangu.
Ndio.
Mi ni James Onyango aka Onyi yule mbaya. Anachapa Onyi yule
Onyi yule mbaya.
Chapa kuua.
mbaya. Chapa kuua na kuumiza.
Vita zako zimekuwaje? Mara ya
Zangu wagani wangu mara hii mwaka amecheza game mbili.
mwisho ulipigana lini?
Mpaka sasa.
February nicheza game cheza na Mkenya, nilimnyorosha ile mbaya. March nikacheza na Mgandre tu bado. Alikuwa pia tu mapanganga tu kausu yu.
Uso hiyo hapa.
Usu hiyo sasa pa.
Makiyo.
Anaitwa jali atalikata lakini kutoboa ilikuwa tuze raundi ka sita. Hata kutoboa raundi mbili.
Wewe unaweza mashabiki nini? Kwa sababu morali nasikia kutoka kwako.
Mashabiki jo wakamu jo kwa wingi jo washabikie boy wa mtiacha. Mimi natoka huko Bangu. Mimi ni boy wa mtaani jo na si training hard. Wakamu jo ni big up ateke game safi, wanipe moral.
Okay.
Wakuja tu kwa wingi.
Pengine kama vile unasikia hapa Pato anasema wao kidogo Uganda au pigana sana. Hapa Kenya shida iko wapi jo? Mapromota hawa kidogo wanapeleka gaje?
Shida jo hapa hivi.
Usiogope, tuko hapa.
Shida Kenya, unajua shida Kenya ni sasa ndio mapromoter wamekuwa matape sana, unaona? Wakipata maganja mafighter wanaepana success za game na kwa tena sasa tena ni kudai, unaona?
Wanazama nayo.
Wanakata na msai mpaka ma sponsors wamewagwa wataki ku approach. That's why wenyewe magame imekonga na shida.
Ndio.
Lakini nashukuru Big Time Promotion wamekuja na njia nyingine tofauti. Naona yenyewe at least hii hao wafanya kitu shu. Yenyewe kitu shua mambo ya maganji kila kitu washapatia commission. Zile wewe kutoka tu kwa ring do yako uko oda ama unaweza ingia na do yako kwa socks kwa ring, unaona?
Uko safi.
Vile tu unataka.
Ile inakubamba.
Do ishapeano. Wewe unaweza chukua do yako uweke kwa socks uingie nao kwa ring ukicheza.
Safi.
Patrick,
Have you ever fought in Kenya again? Or this is your first time?
That is my first time for come here. But I'm willing because I know what to do. Ya mambo ya nani ya Onyango anasema iko mambo. Lakini mimi iko boxer. I know boxing very well. So I'm ready for him for I'm going to eat like chicken, like head of chicken. Tomorrow, yes.
What is your experience as a welterweight? Umepigana vita ngapi katika kitengo hicho? Your welterweight experience.
Yes, I have seven fights.
How many fights?
Six wins, one loss, four knockout.
6 wins. 1 loss. 4 knockouts out of 6 wins.
Yeah.
Good. Upande yako nawe? Experience yako ya welterweight.
Mimi kwa ni wagwan. Mimi yangu jo ni ile wacha tu. Wale mafighter nimefight nao jo ni wagwan, ni wanoma. Na ni hard hata kushinda wale wamepigana na.
Umepigana vita ngapi nje ya Kenya?
Mimi nje ya Kenya nimepigana fight kama nimepigana mob.
Una experience eh?
Mimi na experience game zote zile nisha fight ni about kama 28 hivi.
Nje ya Kenya.
Hizo tu Zote.
Hizo ni total eh? Okay, safi. Na pengine umeshindwa ngapi kama unakumbuka?
Kuna zile nimeshindwa kaa ashara 10 hivi.
10.
Na nimedraw moja.
Okay.
Utakuongea na promoter hapo kiasi. Kitambo nishike simu. Buda, unajua hapa maboksa ulia sana, pengine hawataka kuambia ukiwa hapo kwa sababu wanasemaga jo nyinyi ndio waga mnajifaidi hao tu mnakuaga mkiwatumia mmekido hapo vipi?
Vile amesema sio uongo. Let's be very honest. In the past kumekuwa kubaya sana, promoters wamekuwa kihepana do yao, ni ukweli. Na ndio ilibidi KPBC, the Kenya Professional Boxing Commission, pia ilisafishwa na wakahave a new election yenye ni boxers wenyewe ndio walifanya hii election, wali electao watu kwa ofisi. Promoters now, the office venye waliset ni ya kwamba waliset a few rules design kama sasa sahii tukisema ni kuset hii game, do yenye boxer anafaa kupewa already inafaa kuishatolewa kabla hata ya day ya event. So hiyo tusha sign, tulisign hata contract approved by KPBC, so tuko set. Now this is the new face. Big Time Boxing Promotions imeleta new face of boxing. Hatuko hapa for one event nor two. We are here to stay and change the game.
Kwa hivyo hizi ni vitu tutakuwa tukiziona saa hizi
Kwa wingi sana. October 2nd pia kuna nyingine tunaleta mpaka Mchina, you know?
October 2nd.
Yeah, that's 2 months from now.
Kwa hivyo unajaribu kutupromise hapa tuseme kila month tutakuwa tukipata vita.
Inshallah, inshallah, we are calling out all the corporates to come out and support us too. Yes.
Maganji mnatoa wapi?
Ganji hii ni yetu sisi wenyewe kwa sababu tunawaaminia. Tunaaminia boxers wetu. Venue ndio tunawapa.
Na una feel kwamba mnawapatia ile kitu wanastahili ama pengine ndio mnaanza?
Bado ndio Bado ni sisi wote tunapiga sacrifice from the promoter to the office yenyewe KPBC to the boxers, sisi wote, yes.
Ndio mnaanza. Jaribu kuattract sponsors. Safi, wacha tuongee na mashabiki pengine kabla hujamaliza mtu wangu bei na nini na nini.
Nilikuwa nataka tu kuuliza swali moja kabla hatujafika kwa bei. Just a short question. Pengine wewe kama promoter, ni wapi tulienda wrong kwa sababu tukiwa vijana, na unaona kama wewe ni umri wangu ama mdogo wangu kidogo. Tukiwa vijana boxing ilikuwa juu Kenya. What went wrong na nini mnajaribu kurudisha?
Kwanza nita big up sana waliobobea them days akina the Hit Squad, Akasamba, ni wengi sana waliobobea. Now shida ilikuwa ya kwamba promoter anakula 80% of the whole budget, anapatia event 20%. Definitely that's a fail. So this time round hata si wenyewe kwa tumetumia hiyo yote 100% kuihakikisha ime stand. So we call out all the fans wakuje kesho, to the stadium, hapo Nyayo Stadium. Wa enjoy nini, boxing for the first time tunawapatia experience. Ni Las Vegas imekuja Kenya. Kiingilio ni 500 peke yake.
Ndani ya Nyayo.
Ni Nyayo side gani?
Nyayo Stadium pale kwa basketball court.
Okay.
From 6 p.m. to 12, 12 a.m.
Tiko na ziba yapi kwa kiingilia hapo?
Ticket ilibidi tumeka kwa gate kwa sababu
Wa Kenya.
watatoa duplicates.
Msikilizaji, pata fursa pia ya kubonga na boxer, pata fursa ya kuuliza swali. Unasemaje da?
Mshangaga na Wakenya yenyewe si ujijua. Mbona tuna tabia hiyo mbaya mpaka tuwajijua?
Ni kuhustle.
Ni hustling. Haya.
Life inatupeleka yupo gava ikiimarisha mambo kama hao utaiona.
Safi.
Kwa sababu huko kwetu States huwezi pata ufala kama hii.
Safi.
Ilikuja kuipata hapa kwenu. Tuangie simu kwa 0204445975.
Tuandikia rafa kwa 22494 ukianza neno jambo.
Mtu wangu na imani siku mingi sana hujapata kupata box na Jobua. Ulikuwa umeuliza itakuwa wapi? Ni Nyayo na ni Friday kama vile tulikuwa nimekuambia, nilikuwa sijakosea lolote. Na yeye mwingine ambao pia siku mingi hujapata fight ya kukata na shoka ni James Onyango, huyu ni welterweight akipambana na Patrick Atuhairwe. Yes, watakuwa wanapambana pale na kama vile umesikia, James Onyango amepigana bouts 10, amedraw moja.
Onyi ule mba.
Ule mbaya bahatishi kitu. Ameshinda 18 kupiga KO 16.
What is your nickname in boxing? Do you have a nickname? You don't have a nickname.
I'm Mr. Thunderman.
Yeah, Mr.
Thunderman.
Mr. Thunderman.
Yeah.
Thunderman. Ewe. Haya, hapo ndio.
What are your fans expecting from you?
Yes, back in Uganda.
Thunderman from Uganda. But you want to know Thunderman, come tomorrow in the stadium, the new stadium. You have supposed to know me.
To get a glimpse of Thunderman.
Yeah.
Anasema tusiandikie mate na wino upo mtu wangu, ni kuingia ndani ya kiwanja na ujiangalie mambo vile iko. 020 4445975.
Arafa yetu 22494 ukianza neno jambo.
Uliza swali, uliza boxer swali, uliza promoter swali hapa tujue mambo inaenda vipi na tunaweza boreshaje masumbwi. Kuria.
Na mimi hapa ni Diamond Kusimba aka Mkato wa Ushuru, na tuko na maboksa wa masumbwi ambao wameletwa na Big Time Promotions ambao watatupatia burudani kesho Toldo ndani ya Nyayo Stadium.
Yes, na swali hapa ndio nataka uulize sasa hivi haraka haraka. Wiki wa Gikomba.
Karibu wazito.
Ni aje?
Habari ya weekend inaelekea.
Wazito wako freshi.
Sasa nilikuwa na swali moja. Mbona ama boxers after boxing unapata mtu anaharibika akili? Hii inafanyikaga?
Okay, tutakuwa tukijibiwa hiyo, shikilia hapo hapo. Eriko wa Kawangware.
Tondo.
Aje buda.
Poa sana. Salamia Bram.
Bram utamsalimia baadaye. Diamond.
Diamond ni pole.
Karibu kwenye mada.
Salamia ule mbaya, nasikia sifa zako hapo sana.
Ule mbaya umesalimiwa.
Amesalimika Onyi.
Onyi.
Ndio hiyo sasa brother.
Swali ndio hiyo.
Rada.
Usijipige kifua sana alafu ukonge tuanze sana, tuanze kusikia mpolo. Unasikia?
Ni kweli bana, ushasema. Unajitrust.
Kuwa tuna moral na isha hivyo, usijipige kifua alafu fika hapo mbele ukikonga ukutulie.
Safi. Otiwa Buru.
Halo Toldo.
Ni aje mambo?
Salama sana, salimia wageni wetu hapo.
Wako shwari.
Wamesalimika.
Sasa ningependa kuuliza Onyi ile mbaya. Maana mi najua anatoka huko sehemu za Kogelo huko kwetu. Japokuwa tu hiyo Kiswahili yake ndio inanitatiza kidogo. Ningemuuliza hivi. Iwapo atatwanga Mganda, ako na matumaini gani? Yani hata kama mzungu atakuja atafanya vizuri kuliko hiyo ambayo amefanya hiyo, alafu akishinda tutampeleka Migingo, alafu tuende tuangalie kama wale pia watafanya hivyo.
Sawa sawa, shikilia hapo hapo, atakuwa akikujibu. Masibu.
Ya.
Ni aje?
Poa poa.
Karibu.
Ya, nimeingia Radio Jambo.
Masibu, ulikuwa unataka kujua kama umeingia? Bila shaka umeingia. Rosie, ukiwekwa hewani utaanguka. Rosie, mambo?
Kwa mimi nasema hivi, nataka kuuliza hivi. Mimi kama mwanadada, unajua sisi watu wa 90s mimi sijaiona kwanza boxing ikipigana live live na natamani sana kuona. So mimi nataka kuuliza hao waandalizi wana alama wetu.
Oh, kama usalama wa kina dada.
Yeah.
Okay.
Na umesikia kuna wanadada watapigana pia.
Kwanza unajua?
Aya, kuna watapigana.
Kwani usikii
wawili hapo? Kusikia Sarah Achieng na Evelyn Odero.
Tena wanapigania taji la Kenya.
Oh, ni sawa basi.
Noma.
Ni sawa.
Safi, tukutane viwanjani. Tony Onax.
Hello Toldo na Daya, mambo?
Karibu.
Asante bwana. Mimi ninachangia hivi wana. Nataka kuuliza wageni. Wewe wale constable kwanza.
Kale sebo nao je wale sebo.
Kale kale. Nilikuwa nauliza hivi. Hawa wageni wetu huwa wanaandalia nini maboksa wetu? Maanake huwa tunaona baada ya career zao huwa wengi wanapata magonjwa, wana vichwa ni kama vinaharibika. Huwa tuna hospitali ya kushughulikia hawa jamaa zetu, maanake legends wetu wengi wameumia sana kwa kutoshughulikiwa na hizi shirika zetu za maboxing hapa. Lakini naona huyu jamaa vile amekuja na kitu mzuri ya kusaidia vijana. Talent nyingi zinaoza mitaani.
Okay.
Bila shaka
Asanteni.
atakuwa wakitujuza au pengine nipate swali lingine hivi mambo.
Sema Diamond.
Karibu sana.
Mimi sasa nasikia huyo Onyi huyo mbaya anajidaka, anajipiga kifua hapo.
Onyi yule mbaya kabisa wagwan.
Na mimi namtegemea bwana. Sisi kama Wakenya tuko nyuma yake.
Yes.
Sasa ninamuuliza after hapo anaweza enda nje ya Kenya ama itakuwa namna gani?
Mipango yake hapa hivi hapa usoni.
Mpango yake. Huyu ni Jared wa Khwisero.
Safi.
Sawa Gerard.
Sawa.
Hivyo ndivyo wanasema. Vipi?
Collins Kapwengani.
Collins unasemaje?
Nataka kuchangia mada.
Malizia malizia. Okay, nafikiri hiyo tu ilikuwa ni salamu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo mpaka sasa. Pengine tukianza tena mapema hapa hivi waga jamaa, tuanze tuna promoter ndio tumalizane, kwa sababu anatatizika kidogo. Anataka kujua Wakenya anataka kujua maboksa kwanza, kama vile mmoja alisema pale, ukiangalia baada ya mwisho wa maboksa wengi hapa nchini Kenya, pengine hata Mohamed Ali mambo yake iko shwari mpaka saizi tunajua kuna shida ya kichwa kidogo, pengine masumbu wa mazito sana, lakini pengine ni nini wanafaa kufanya ama mmewaandaa vipi ndio pengine after career mtu akwe tu yuko tu sawa? Unaona mpaka kesi ya Conjestina vile imekuwa, si ati tunadanganyana hapa.
Hali ya maisha ni kweli, hatudanganyani, let's be very realistic. Life itself sio certain. Magari yenyewe pia inapata accident.
Yes.
Kila mahali accidents ziko, hiyo that's life. But najua imetakiwa serious sana kwa sababu after incidents ya Konje, which we are not taking it lightly, ni pole sana kwake. The precaution yenye inachukuliwa with the new office ni ya kwamba pia kulingana pia na maneno ya pia pesa, kutakuwa na lessons za on how to finance your how to manage your finances. Yes. Na in terms of health,
Hapo ndio wao fail sana kumanage finance, hapo ndio wao uselebu na waingia watoto sana, kuruka sana, Okay.
ndio hivyo. Alafu inakuwa inakuwa depression. Sio ati ni sababu ya ngumi. Yes.
Okay. Si mambo na masumbu. Ukimalizia usalama wa kina dada kama vile umesikia, wako ready kukam.
Usalama wa kina dada, kesho tutakuwa na the governor of Nairobi, and those are the one of the things zenye tutamuomba. Lazima pale pia tuhakikishe pia usalama kama pia taifa yeye mwenyewe already hiyo tushaongea, hiyo tushamaliza.
Mpaka sasa hamjamuomba. Okay.
That's why we have an appointment with the governor. Yes, hizo ni vitu already ziko kwa, on the line.
Security very tight.
Security lazima. Kenya mzima lazima pia tukuwe na security.
Shwari.
Yes.
Tunaingia kwa maboksa wenyewe, hata ndio wameulizwa maswali sana. Wanasema unajishasha sana na ukitwangwa itakuwaje?
Itakuwa ni muasara.
Utakuwa umetuangusha Wakenya.
Lakini siwezi waangusha, mimi ni yule yule mimi.
Na ukitwanga
Wakande mimi ni mwazee, mamidomo katuni pato yule alikam. Alikuwa tu hivyo mapanganga lakini dakika mwisho tu.
Alikaa ama kukaa ni mapoints.
Aliripoti.
Jamani, uliza na ukiweza kushinda hii ngoma uko na matumaini pengine ya kuanza kwenda nje, manake na aka kwamba pengine ukishinda hapo utakuwa unaanza kuingia kwa maranking na huenda pengine wakati mmoja kama atakuwa ameretire Mayweather,
Ehe.
Ni kweli kama ulivyosikia.
unamuonaje? Unaweza simama na yeye?
Na ziko weight moja, the same weight.
Yeah.
Unaweza simama, ndio mko wetu moja, unaweza simama na yeye?
Si ndio tunacheza. Si pia boxing ni ile ile moja.
Uzani ni ule ule.
Bora uzani ni ule ule, bora nipewe mdomo zoezi ya kutosha.
Ngumi zirushwe. Kwani iko nini?
Ngumi ni ile ile, iko nini? Iko nini? Walami nimecheza nao. Nimecheza na Walami huko Russia huko, nimecheza na manini watafu pia. Nimezangana na Mayweather mara hiyo hiyo.
Safi.
Kwa swali lingine pengine Diamond umelipata mahali?
Nikumuuliza tu naye jamaa yetu jirani yetu kutoka Uganda naye, what are your ambitions if you win this bout? What are you looking forward to? Because this is maybe a stepping stone to what are your ambitions after this fight tomorrow?
Yeah, so after fight tomorrow, I'm looking at the big fight like the WBC title, yeah, WBO.
That is my focus.
So tomorrow is a stepping stone in your career.
Yes,
okay.
Pengine sioni mambo mengi sana vile time inanipeleka. Tukimalizia kwanza, Onyi, mbona maboksa kidogo wengi kama vile promoter anasema hapa, naweza kubaliana nao. Sasa ile wanapigana wako na do, unapata kuna baadhi yao taji majina wamekuwa kupata mapromotion, tumeona kula makuku na nini na nini, na pengine kukosa kujipanga mambo inaenda vibaya. Wewe umejipangaje?
Ni kweli kabisa, ni kweli vile promoter amemwambia. Shida iliyoko niyo nini?
Useleb.
Financial management na hiyo kuseleleka mpaka dakika mwisho, unajua like kuna life after
watoto wanabadilisha kama nguo, juu ziko saa hizo,
kama nguo juu ziko saa hizo, hata ufikiri ya future usave nini, ikifika hivi unasikia jo ushachapa, siwezi piga hata ndondi nini, lakini ndio wanakuepa, ndio sasa Hizi ati mabulo sasa unajua ni ma stress nini, mtu akana kaibu unaona usha bland.
watoto wanakukacha, kichwa inalipuka, kikumbuka zile mangumi mzito. Ukimalizia unaambiaje wa Kenya?
Nawaambia wenyewe wakuje kwa wingi na watajionea ngumi mzuri sana. Bondia huu Patrick Atuhairwe, najua tulipatiwa muda wa kutosha miezi 2 tufanye mazoezi. Na mimi najua pia amejiandaa vyema, nami pia niko sawa. Na tutaonyesha ngumi hali ya juu.
Safi.
Ni kweli.
Patrick, your parting shot.
Yes, boss.
How are you prepared for tomorrow? What is your parting shot? What are you telling Ugandans? Because I'm sure they're listening right
Telling Kenyan fans.
I think people of Uganda, you know.
They're here in Kenya, very many.
I'm training very well. I have to tell you, I'm physically fit. I'm more than physically. But I'm waiting for just day tomorrow.
You're going back as a champion.
So, yes.
You're going back as a Commonwealth champion.
Yes, I'm going back as a Commonwealth champion.
African champion. Okay.
Already I'm the champ now.
I like that.
Ukimalizia Buda, unaambiaje Mkenya popote pale alipo na unamwahidi vipi? Si ati saizi utakam saizi alafu tutakuona next year ukishajijenga mfuko ishakuwa safi wewe na partner wako, alafu mpaka next year saa ile tena tunaanza kutupigia mahesabu zingine.
Kitu ya kwanza ningependa kupromise, you know, the Kenyans and the whole Africa. Big Time Boxing Promotions ijakuja tu kuchange boxing hapa Kenya. Imekuja kuchange boxing Africa. Na tungewaambia sio hii sio game moja peke yake. Hii ndio ya kwanza.
Imeleta pigano la kwanza la kupigania taji ya Afrika.
Imagine, We are so blessed to do that first of all.
ya kwanza. Inafanyika hapa Kenya.
Inafanyika hapa Kenya. Haya. Yes.
Hiyo ndio big time promotions.
Ndio hivyo big time. Alafu pia October 2nd tutakuwa na nyingine, na December tupeleke pia Mombasa wengine mpaka game.
Yes. Wewe mko sensitive to county pia. Marusha tena pwani kidogo.
Ndio hivyo. We are the face of boxing, big time boxing. Yeah?
Okay.
Na ningewaambia kesho wakuje wote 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 wakuje ku experience, you know, boxing. Yeah, wakuje wa have fun. Kwa sababu it's not only about boxing, there's also entertainment and drinks, you know. Bring your loved ones, you know.
It's an outing.
Feel safe.
Ni outing.
It's an outing.
It's an outing, you know. That's how they do it in Las Vegas.
Ndio, asante.
Why can't we have it here in Nairobi?
Safi kabisa.
Umeisikia mwenyewe mzee. Kesho ndani ya Nyayo Stadium pale ndani ya basketball court ni damages ni so 5 peke yake, ni Friday, kila kitu unapata pale. Mtu wangu, najua mnapenda kupiga mvinyo saa ile mnapiga vitu vyenyu, na amekuhakikishia kwamba screen pia zitakuwa pale. Kila type ya entertainment utakuwa ukipata pale, na kumbuka kufanya vile utakuwa na support maboksa wetu wale ambao watakuwa wakipigana pale na kupatia mapromoter wetu morale wa kufanya hivyo. Ni vita za Kiafrika hizi.
Hebu tuelezee kwanza, hebu tupatie kale tuonyeshe pale ile let's get ready to rumble, maana ndio hawa tuko nao hapa. Upande wa kushoto, upande wa kulia kwangu kuna The Thunder from Uganda.
Yes.
Alafu huku kuna kabisa.
The Red Corner
Wasikia ule mambo
Diamond namleta juu.
Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!
Yes, asanteni sana jamaa kwa kunitembelea. Na tutarajia boti itakuwa fresh, mimi nitakuwa hapa, alafu unyo unyo tutateremka pale tukishamaliza ku make sure kiboxing kote kumejaa.
Takuja hivyo.
Kwa hivyo promoter Don King pale kwa ma VIP, si unaelewa tena.
Haya.
Sadaka mtu wangu, tutakuwa pia tukiangalia Gor iko vipi kabla hatujamalizia malizia, alafu Shabiki Sugu pia tutakuwa tukimulika anasema vipi na anajua timu yake ya Manchester mpaka wapi.
Ijumaa hii Radio Jambo tuko live Kisumu Dala.
Wasechopo Dala kajo Kisumu, tunawataka mkuje nyinyi wote
kuangazia masuala yanayohusu Kisumu na kuipa Kisumu nafasi ya kusikika kuanzia saa 12 asubuhi.